Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, leo kamera yetu imeweza kumulikia kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa inakuambia kwamba Yanga bwana yapewa mwamuzi wa VAR ya Simba. Ni kwa nini imepewa mwamuzi wa VAR ya Simba? Basi nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Lakini kabla ya yote nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi na wewe uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea huko Afrika ya Kusini kuhusiana na klabu yako pendwa ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni hivi, Yanga bwana iko jijini Pretoria huko nchini Afrika ya Kusini kusaka tiketi ya kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wakati itakapocheza na Mamelodi Sundowns katika mchezo wa hatua ya robo fainali utakaopigwa kwenye uwanja wa Loftus Versfeld. Lakini mchezo huo bwana wa marudiano utakaopigwa kesho umepangiwa kuchezeshwa na mwamuzi wa kati Dahane Beida kutoka Mauritania, huku akiwa na bahati nzuri na wawakilishi hao wa Tanzania, kwani kabla ya hapo aliwahi kuichezesha na kupata ushindi mzuri, lakini pia ndiye aliyekuwa kwenye chumba cha VAR katika mechi ya Simba ya Ijumaa iliyopita ambayo wekundu wa Msimbazi walilala kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa Yanga inaingia katika mchezo huo ikihitaji ushindi au sare yoyote ya mabao ili kutinga hatua ya nusu fainali baada ya mechi ya kwanza iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam Machi 30 mwaka huu kuisha kwa suluhu ya kuto kufungana, yani 0-0. Rekodi zinaonyesha mwamuzi huyo amechezesha michezo 16 ya kimataifa ambapo timu mwenyeji imeshinda 8, sare 4 na kupoteza 4, huku katika mechi hizo Dahane ametoa jumla ya kadi za njano 78 na kwa upande wa nyekundu ametoa 2. Mwamuzi huyo pia anakumbukwa kwani alichezesha mchezo fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita wakati Yanga iliposhinda bao 1-0 dhidi ya USM Alger katika mechi ya marudiano iliyopigwa jijini Algeria Juni 3 mwaka jana, yani 2023. Ushindi huo ulinyima Yanga ubingwa wa kombe hilo msimu uliopita kutokana na kanuni ya mabao mengi ya ugenini, kwani ilishindwa kutamba katika mechi ya kwanza iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo ilifungwa kwa mabao 2-1. Hiyo ilikuwa ni Mei 28 mwaka jana, yani mwaka 2023. Sasa Dahane amewahi kuchezesha mchezo wa michuano ya kombe la African Football League yani AFL hatua ya robo fainali kati ya Simba Sports na Al Ahly ya Misri, mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 20 mwaka jana na kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Sasa Yanga ilifika hatua hiyo baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi D na pointi 8 nyuma ya Al Ahly iliyomaliza na pointi 12.
Yes, hii ni habari ambayo tukaona tuweze kumulikia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, basi tukuombe tu bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Fanya hivyo utakuwa umetisha, umetisha na umetisha tena. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kwa taarifa mbalimbali ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Asante na kwaheri.